Habari za leo, habari za mchana. Ah bwana, jana nilipigia lakini mtandao nadhani ulikuwa hauko sawa, yani sikusikii mara vitu vinakoroma koroma tu kwenye simu. Mtandao sijui naona unakuwa unazidiwa. Nakushukuru kwa jinsi unavyoendelea kunifuatilia na afya yangu. Nipo dawa zile nimeshazimaliza. Lakini changamoto ninayoisikia zaidi ni pale kama kwenye chemba moyo hivi, hapo kwenye tumbo kwa juu. Yaani kila nikiamka, yaani lazima hiyo sehemu hiyo inanikwangua, saa zingine napata hata uchungu mdomoni kwa hiyo asubuhi. Alafu baadaye hiyo hali inatoweka. Lakini inanikuwa inanifanya nipate maswali kwamba hapa kuna nini? Usikute labda kuna kidonda kimeshachimbika hapa au kuna nini, lakini pia najiuliza kwa nini sio muda wote. Yaani nikiamka tu asubuhi pale au kama kuna kucha kucha pale kama saa 12 naanza kusikia kama kuna shida hapo. Nasikia kama hainiumizi sana lakini inakuwa inaninyima amani. Nasikia kama inakwangua sio kukwangua. Yaani ili mradi tu nasikia usumbufu eneo hilo. Na kukauka kwenye koo bado nikilala nikiamka usiku nasikia kama kweli imekauka lakini sio sana kama mwanzoni. Ile wakati tunaanza kutumia dawa. Yaani nilikuwa nimekauka mpaka nimeogopa. Kwa nasikia kama inakauka kidogo kwa mbali, nakunywa maji kidogo tu naendelea hivyo. Na asubuhi nasikia hivyo. Na wakati mwingine naweza nikala chakula nikasikia baada ya kula nikasikia kama tumbo linauma kama mahali hapo, kama sehemu hiyo ya chemba moyo. Na wakati mwingine yani nasikia kama inataka kujaa alafu baadaye linaisha. Unaona? Nikiona limezidi na kunywa hata ka whisky kidogo, nasikia kama limekaa sawa. Lakini hiyo inakuwa ni kutuliza tu, yani la msingi ni kwamba shida bado ipo. Kwa hiyo sasa nasubiri niambie hapo tunaendeleaje. Haya, uwe na siku njema.